Eh, ndo sehemu yako ya kukaa hapa. Wewe.
Hmm?
Vipi?
Safi.
Mhm, nimekuaje?
Imekuwaje ni? Ha?
Hivi una sababu kweli? Alafu umekaa hapa unasinzia tu umekaa hivi.
Alafu umesikia mimi kaka yako. Umeona unapokuwa unaniongelesha, niongeleshe taratibu na kwa heshima. Sio unakuja hapa tu unanikaripia tu, we vipi? We vipi? Yaani vipi vipi? Anaona niweza mimi? Ah, tuzipange sasa hivi mtu mbili hapa.
Hivyo
Njoo kiustaarabu, afu umenikuta hapa. Hujui mimi nawaza nini na feeling gani? Ushamba huo.
wakati unaniambia nikutafutie kazi, mimi nilikuwa mkubwa, wewe ulikuwa mdogo. Si ndio? Sasa hivi wewe ndo mkubwa, mimi mdogo.
Utajua mwenyewe bwana. Unatafutia kazi umemtafutia nani kazi?
Hivi wewe una reason kweli ya kuacha kazi?
Mshamba. Eh. Nimeacha, kwani kuacha kazi ndo nini? Kafanye wewe basi. Kwani lazima kufanya kazi? Wewe mshamba kumbe.
Kufanya kazi sio lazima?
Sio lazima.
Hivi mtoto wa kiume unadiriki kusema kufanya kazi sio lazima kweli KEVOO? Eh?
Sasa utanilazimisha mimi kufanya kazi? Kwani umeambiwa babangu mimi maskini? Au mamangu maskini? Wewe umenitafutia mimi kazi ya kufanya, nafanya hiyo kazi napata hela naipeleka wapi? Yaani vitu vingine lazima mwenyewe ujiongeze.
KEVOO, wewe ni mtu mzima.
Kwanza sitaki kazi ya kuajiriwa.
Unajua ni mtu mzima.
Yaani kwa ufupi.
Wewe unasema hela upeleke wapi? Wewe unavaa nini?
Sawa, sitaki kazi ya kuajiriwa, sitaki kazi ya kuajiriwa.
Unakula nini? Unataka kazi gani?
Kazi ya kufanya mimi mwenyewe kwa matakwa yangu.
Mfano kazi gani ambayo wewe unaweza ukafanya?
Usiniambie kwa mfano kazi gani, sema kazi gani.
Kwa mfano kazi gani ambayo wewe unaweza ukaifanya?
Ukiniambia kwa mfano na yaani umesikia sister, wewe usichokielewa ni kitu kimoja. Sawa. Mimi kazi ya kuajiriwa sitaki. Mimi swala la kuamka saa 11, yani unaamka una pressure mara unaenda kumfanyia mtu kazi, hela yenyewe unaipata tarehe 30, yaani ushamba tu rafiki yangu.
Sawa?
Mimi sifanyi kazi. Mimi nimeacha bwana.
Sawa, kwa mfano wewe unataka kazi gani ambayo wewe unaweza ukaifanya ukawa comfortable?
Ah. Ah, sasa hapo ndo pa kuongea sister.
Wewe unakataa kazi yenye hela nzuri, unasema eti kuamka saa 11 sijui ni nini, ushamba huo.
Ah, yaani umesikia sister? Mimi sijazoea swala kuamka saa 11.
Sasa utazoea KEVOO ndugu yangu.
Wenda yaani hata mwezi tu hujafika, wiki tatu tu nimesha float. Mimi nikaona tu niache. Mimi nikamwambia bwana sikiliza bosi.
Wewe umeshazoea kukaa nyumbani, kulala, kunya, kuvaa, basi umemaliza kazi.
Ah ah.
Ndio kinachokukost. Sasa hivi umepata kazi unasema huko amka asubuhi.
Nisikize basi.
Kazi umefanya siku 21.
Hizo siku ngapi?
Umerudi nyumbani wewe, mimi sitaki kufanya tena kazi.
Wiki tatu si. Mimi sitaki bwana, wiki tatu na mshahara yenyewe akae nao. Mimi sitaki bwana. Yaani nimejipima kuamka saa 11 kila siku, mimi siwezi.
Malizia hii wiki iliyobaki basi umwezi uchukue pesa yako.
Sitaki, sitaki hiyo hela yenyewe nayo sitaki. Mimi hela naitafuta siku 30 maana yake ni.
Alafu wewe unasema hiyo kazi ushamba, wewe ndo mshamba sasa.
Ah. Ah ah.
Wewe unaachia kazi wiki 3, bado wiki moja upewe mshahara, unasema umechoka kazi. Wiki 3, malizia wiki moja uchukue mshahara wako eti ushamba. Wewe si ndo mshamba wewe? Hivi wewe KEVOO uko sawa kweli wewe?
Haya.
Eh?
Haya.
Aya sawa, kwa mfano unataka kazi gani?
Umeona mimi hapa. Umeona mimi hapa mwanzi. Nimekaa nimefikiria sister.
Mimi sio mwenzio, mimi dada yako.
Dada sister, sister. Nimekaa nimefikiria nikasemaje? Mimi hapa kwanza, cha kwanza mimi nina kipaji.
Kipaji gani hicho?
Ehe, umo umo sister. Umo umo, yaani ukishirikiana na mimi natoboa kwa haraka kabisa na kuwa superstar.
Sawa, una kipaji gani?
Mimi nina kipaji cha kuigiza kwa sababu mimi nilivyokaa nimejiangalia kila siku nikiamkaga asubuhi lazima nifanye mazoezi ya kuigiza. Kwa hiyo nimejiona kabisa na performance ya kuigiza. Bora mimi nianze tu kupambana kuigiza kwa sababu mimi na kipaji.
Wewe hapo una kipaji cha kuigiza. Kuigiza nini? Unataka kuigiza nini?
Si sanaa ya kuigiza.
Kuchekesha, kufanya nini? Wewe yani maigizo gani?
Yaani mimi vyote nitafanya kama eh?
Hebu nichekeshe hapo sasa hivi nicheke. Nichekeshe nicheke. Huu ni wehu, huu ni wehu. Sasa unachekesha unacheka wewe.
Sasa hapo unanivunjia heshima ujue.
Huo ni wenda azimu. KEVOO.
Unanipiga kichogo nini?
KEVOO.
Nisikilize sister bwana, mimi hapa nimejijua nina kipaji cha kuigiza. Kwa hiyo nimeona sasa kama vipi nipambane na kuigiza. Afu nikiigiza sister na kuwa superstar mkubwa. Yaani nakuwa superstar mkubwa afu nakuwa na umaarufu.
Hivi, hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Hebu subiri. Ngoja, wewe KEVOO.
Nataka niigize.
Hivi ngoja basi. Hivi wewe unafikiri kwamba
Kwa sababu hata sanaa hamna mtu ananipangia mimi muda. Ni swala tu la kuambiwa njoo location.
ndio unachotaka wewe?
Muda hata saa 7 unaambiwa njoo location.
Sawa. Ndio unachotaka wewe.
Naenda na shoot. Yaani napata hela lakini bado nakuwa star.
Nani kakwambia? Nani kakwambia utaanza leo kuigiza alafu leo leo upate pesa? Nani kakwambia?
Hivi.
Ah, yani wewe hujanielewa.
Kazi ya sanaa lazima ujitolee.
Yaani
Kama mwanafunzi ambaye yuko field, lazima ujitolee. Utajitolea mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata miaka 5 ndo ukajulikana.
Sasa bora nijitolee kwenye sanaa, lakini nikipata hela nakuwa na maarufu.
Wewe utajitolea mpaka lini? Ujitolee miaka 5, alafu umeacha kazi ambayo kwa mwezi unalipwa 1,200,000.
Wewe hujaelewa.
Yaani kujitolea miaka 5 bure, alafu umeacha kazi ambayo kwa mwezi unalipwa 1,200,000.
Wewe hujaelewa, hujaelewa.
Hivi wewe bichwa lako linafanya kazi kweli ile au ndo ushaanza kusuka sasa hivi?
Sisi yani hujaelewa. Aya, nalipwa hiyo milioni 1. Ngoja basi.
Ushaanza kusuka kama hivi.
Hebu tulia basi.
Ndio maana akili huna.
Hebu unaniumiza bwana. Nimeacha hiyo milioni 1 kwa sababu natafuta hela ndani ya siku 30, hiyo milioni 1.
Bosi anakutaka. Bosi anakutaka.
Subiri basi.
Bosi anakutaka.
Mi yule mwanamke simtaki, jimama lote mila nini. Umeona? Mwezi mmoja milioni 1. Haya, huku kwenye sanaa natafuta hela ndani ya siku 30, napambana na sanaa. Hata kama nisipopata hiyo milioni 1, nimepata labda 30,000 au 20,000.
Wewe utapata wapi?
Bado natengeneza brandi, yani natengeneza brandi ya mimi kuwa mkubwa sasa.
Ah. KEVOO ndugu yangu.
Yaani napata hela ndogo afu nakuwa maarufu.
Nani kakwambia utaanza sanaa na kulipwa?
Kila mtu akiniona hivi ananitaja, ah, ke nani KEVOO, yule umemwona KEVOO. Ah, KEVOO, hutaki familia yetu hiyo kwenye sanaa.
Ingekuwa subiri, subiri.
Mimi kazi yako sitaki bwana. Mimi sitaki hiyo kazi.
Ingekuwa mtu akianza sanaa, anaanza sanaa na kupata pesa.
Ah.
Sasa hivi tungekuwa tuna wasanii wengi sana katika nchi yetu ambao wanalipwa na wana maendeleo mazuri. Sanaa yetu sisi bado iko chini.
Umesikia sisi?
Kwa hiyo lazima utaanza kwa kujitolea, alafu baadaye ndo utapata pesa. Alafu wakati huo unajitolea, kazi umeacha.
Yaani umesikia?
Unavaa nini? Mimi sitakupa pesa ya kununua nguo, sitakupa pesa kwa ajili ya kwenda kunyoa, sitakupa pesa sijui kwa ajili ya mswaki, sijui sabuni ya kuoga.
Umesikia? Umesikia sisi? Sawa. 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 Sawa.
Utajua mwenyewe pesa unatoa wapi.
Hata ya kumuonga shemeji yako siponipa, sawa.
Na nisije nikakusikia unampigia baba simu unamuomba pesa. Baba mwenyewe anasubiri sisi tumtumie pesa.
Sasa yule babangu.
We, tena ukome, tena ukome.
Yule babangu. Yaani kwenye swala baba ndo niacha kabisa.
KEVOO tena ukome.
Sasa mimi nakwambiaje?
Ukome, baba tunampa sisi pesa alafu umuombe pesa unaenda azimu.
Ngoja. Ngoja. Nikija kutoboa kwenye hii sanaa, nikija kuwa maarufu, oya, mi usinijue tusijuane.
Toboa, toboa, mimi sikukatazi kutoboa, wewe toboa.
Nakwambia kwanza ondoka, ondoka.
Si unatoboa vitu gani?
Ondoka, unanichanganya, mimi nipo zangu hapa. Ndio maana sikutaka kukaa.
Unajua mimi dada yako KEVOO.
Ndio maana sikutaka kukaa nyumbani, nimekuja kukaa huku, nilijua kabisa ona mdomo mdomo.
KEVOO.
Sitaki mdomo mdomo. Fanya mambo yako.
KEVOO, mimi dada yako. KEVOO mimi dada yako.
Ushamba wewe sasa.
Na hatua nimekuzidi.
Fanya mambo yako.
Mimi dada yako na hatua nimekuzidi. Jiangalie sana. Jiangalie maisha unayotaka.
Mimi nataka kuwa msanii bwana. Mimi nikiwa superstar na kukataa kwenye interview, naambia wewe sio dada yangu wewe. Kwanza mweusi na mweupe wapi na wapi? Mshamba wewe.